Kama kawaida niko mzima, ni mimi wako True King. Haja zote zinapita. Niko maeneo fulani ambayo nimetaka kupiga story na mwanafunzi wa kidato cha nne baada ya serikali ya Ruto kusema ya kwamba mambo ni matatu. Tujue kwamba akishamaliza kufanya mtihani wake wa mwisho, basi atakuwa anatambua kama mambo ni matatu. Wacha tupige story na yeye. Kijana, unaitwa nani?
Mi naitwa the Slayboy Africa. Na mi ni mwanafunzi mtarajiwa.
Mwanafunzi mtarajiwa ni mwanafunzi ambaye anatarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne.
Najaribu kumaanisha mimi nitakuwa nafanya hii CSE.
KCSE.
Okay, sawa tu, lakini bado tu bora ni mtihani tutafanya.
Kwa hiyo umejipanga vipi kufanya mtihani na umejiandaa vipi wakati ikifika kufanya mtihani huu?
Huu mtihani mimi nimejipanga. Nimejipanga, nimeangalia revision, nimepanga kila kitu. Vitabu nimepanga, sijaziangalia vizuri lakini nimezipanga. Kwa hivyo nimejitayarisha, nimeangalia kila kitu nikaona hapa lazima nijipange kwa hali na gumu. Kwa maisha yoyote yenye itakuwa, lazima hii exam nitapita. Na nakuhakikishia utapatana hapa nikuwa na A plus kama itawezekana. Nikuwa nimepita.
Hivi unatarajia kukua nini baada ya kumaliza mtihani wako? Matarajio yako unataka kukua nini katika hii taifa la Kenya?
Mimi nataka kufanya serikali.
Kufanya serikali una maana gani?
Mimi nataka nikuwe partner upate, niko na deals na government. Napata deals bigi bigi. Ma contracts hivi na sign na gava, unaona?
Ni ngumu sana maana rais ametoa onyo akasema mambo ni matatu. Either uhame Kenya kama wewe ni mfisadi, ama uwekwe jela, ama ya mwisho kabisa usafiri uende mbinguni. Sasa wewe unataka kuwa gani ama kazi yako ni gani unataka kufanya kwa serikali?
Mimi ile kazi nataka kufanya kwa serikali ni uwekezaji. Unasikia?
Unataka kuwekeza?
Naekeza katika mambo ya hii engineering.
Okay.
Tunawekeza, tunaweka manyumba kwa mingi na tunapea tenant, wanatupea pesa.
Wewe kwanza si upite mtihani, hata sioni kama utapita wewe.
Mimi hakika wote sitapita mtihani wewe.
Sasa angalia.
Kwani wewe ndio kanzo ya exam unaniambia sitapita exam wewe?
Jiangalie vizuri mwanzo.
Toka wewe unaniambia sitapita exam mimi.